Hapa ni kisiwani Zanzibar, moja ya eneo nchini Tanzania lililokumbwa na changamoto ya maambukizi ya virusi vya korona kwa miezi kadhaa. Huu ni utekelezaji wa zoezi la utoaji wa elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona linalotekelezwa na Tanzania Red Cross Society kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma visiwani Zanzibar.
Tuliweza kupeleka taaluma za mambo ya kujikinga na Red Cross kama vile kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa maji tiririka mara kwa mara na kuelewa umuhimu pia wa maeneo ambayo ni ya kunawa mikono kama vile kabla ya kula, kabla ya kumlisha mtoto, kabla ya kuingia kwenye eneo la hospitali au baada ya kutoka hospitali, kabla ya kugusa uso, mdomo na pua. Hizi zilikuwa ni maneno ya mara kwa mara ya kujirudia ambayo tulikuwa tunayazungumza kupitia kwenye megaphone, kwenye speaker kubwa na kwenye Bluetooth radio kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwenye jamii. Tumetumia nyenzo gani kufika kwenye jamii? Kwa awamu ya mwanzo tulitumia pikipiki ambazo zilifadhiliwa na UNICEF ambazo zisizopungua 30, mkoa wa Kaskazini 15 na mkoa wa Kusini 15. Lakini pia ikaingia awamu ya pili kama tulivyozungumza kwenye utangulizi, kwa Pemba ina visiwa vilivyozunguka kama vile Kojani, Fundo, Kokota, Uvinje, Njau, Makongwe, Kisiwa Panza, Mwembe Shamiani, na pia hivi visiwa navyo vilikuwa na haki ya kufikiwa na watu kuweza kupata taaluma. Kwa hiyo vijana wetu kwa kutumia awamu ya pili kwa ya tatu tuliingia tena kwenye mchakato wa vijana wetu kuenda kule. Vijana wasiopungua 135 na 30 walitawanyika katika visiwa hivyo vidogo vidogo pamoja na kisiwa kikubwa kuhamasisha kwamba kila mmoja anafikiwa na kuweza kujua angalau kwa utangulizi kwanza dalili kama vile kuumwa na kichwa sana, kukohoa, mafua ya mara kwa mara, mwili kukosa nguvu, dalili zikiendelea sana mtu anashindwa kupumua, zikiendelea sana anatapika, anaharisha, lakini kinga yake ni kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka na sabuni, kutokugusa uso, mdomo, pua na macho kabla ya kunawa mikono, kabla ya kula kunawa mikono, kabla ya kumlisha mtoto kunawa mikono, na kuepuka kuingia kwenye makundi. Kuingia kwenye makundi kunaweza kusababisha mtu kuweza kupata maradhi ya korona.
Kwa hiyo mpaka sasa tuna wiki ya tatu, tumeshagawa mabango 4200. Mabango it means tumebandika mabango katika maeneo ambayo tunahisi kuna mikusanyiko ya watu 4200 kwa Unguja yote. Na vipeperushi tumegawa vipeperushi 10,500 kwa Unguja yote. Pia na watu ambao mpaka saizi kwa makadirio ya chini ambayo tumefikia ni watu 72,964.
Tangu mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona uripotiwe nchini, Tanzania Red Cross Society Zanzibar ikishirikiana na Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma, imeendesha zoezi la utoaji wa elimu na ujumbe kuhusu ugonjwa wa COVID-19 katika sehemu za wazi na zenye mikusanyiko ya watu na ugawaji wa vipeperushi na kutumia matangazo kwa njia ya sauti katika magari na pikipiki.
Katika kipindi hichi cha mlipuko wa corona, tumekuwa pia na mambo mengine mengi ambayo tumeshirikiana hapa katika utendaji na bado tunaendelea kutenda pamoja nao. Tumefikia pahali pazuri kiasi fulani kwa sababu tayari ule woga umepungua kwa kiasi fulani, japo kwamba tatizo linaonyesha dalili kwamba linaweza kuwepo, litakuwepo kwa sababu kwamba bado ni imani yangu kwamba virusi vya COVID bado vipo. Kwa hiyo midamu vipo, ina maana ili tatizo kuna uwezekano wa kutokea wakati wote au kuripuka tena wakati wote. Mungu atunusuru na hilo. Kama nilivyosema kwamba ni maeneo gani ambako tungehitaji kunini zaidi. Tunahitaji kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kusema kweli. Kwa sababu kwa mfano kuna baadhi ya sehemu hatujazifikia kikamilifu. Kwa mfano kama maeneo ya visiwani. Pamoja kwamba ndugu zetu hawa wameshawahi kwenda kwenye visiwa, lakini bado kulikuwa na hitaji kwamba Tungeambatana nao tukenda katika swala hili, kwa sababu hawa watu wako kwenye riski zaidi na ni wadhulumika kwa kweli wa kupata hii taaluma mara kwa mara ukiwalinganisha na wengine. Unajua kwamba kuna visiwa 7 hapa, kuna visiwa vidogo vidogo 7 ambavyo vimetuzunguka katika kisiwa chetu hichi kikubwa cha Pemba. Kwa hiyo kwa kweli maeneo haya yanakosa ile nafasi ya kufikiwa mara kwa mara kwa sababu usafiri unakuwa ni mgumu. Unapokodi boti kwenda katika kila kisiwa haipungui 150,000 mpaka 200,000. Inataka kwa sababu ni lazima yule mwenye boti akusubiri mpaka mwanze shughuli zako. Kwa hiyo ni kwamba siku ile hana kazi nyingine yoyote isipokuwa anakusubiri wewe tu. Kwa hiyo ni kwamba kuna maeneo hayo ambayo kwamba yanahitajika kufikiwa tena. Tena sio kufikiwa tena tu, lakini yanatakiwa kufikiwa mara kwa mara, kwa sababu unajua watu wa visiwani ni watu ambao wako kwenye riski zaidi, kwa sababu ni watu wa kutoka na kuingia. Kwa hivyo uwezekano wa nini ni mkubwa. Tukiachilia mbali ile kwamba hawafikiwi mara kwa mara, lakini pia ni kwamba wanaingia na kutoka kiasi ambacho kwamba wanaweza kaenda huko akachukua na wakaleta pale. Na ni watu ambao kwamba wana umoja sana kiasi ambacho kwamba wanaweza wakakaa wasitoe ushirikiano mkubwa kuhusiana na suala la kueleza kwamba labda watu wanaingia na kutoka mara kwa mara, kwa hivyo unahitaji mje mara kwa mara. Kwa hivyo hii inaweza kupelekea kwamba kupeleka katika hatari zaidi ya kuambukizwa.
Zoezi hili la utoaji wa elimu visiwani humu limeshirikisha volunteer wa Tanzania Red Cross Society na wahudumu wa afya ngazi ya jamii, na hapa wanatueleza namna ambavyo wamefanya zoezi hili katika maeneo mbalimbali.
Kuhusu maradhi ya korona, nahisi kwamba korona bado ipo na wananchi au jamii bado iendelee kuchukua tahadhari. Ingawa kuna jamii hivi sasa hivi zinalipinga hili suala, wanasema kwamba korona haipo, lakini mimi nahisi bado korona haipo na wananchi waanze kuchukua, waendelee kama vile tulivyokuwa mwanzo, tunawe mikono kwa sabuni kama tulivyotakiwa, au tutumie sanitizer. Yani kwa ufupi, kanuni zote zile za afya ambazo tunapewa basi tuwe tunaziendeleza na ili tuwe nazo kama vile tulivyokuwa tukifanya mwanzo bila ya mapuuza. Mimi elimu hii nimeipata katika sehemu mbalimbali, kwa sababu kama nilivyo ni mhudumu wa afya wa jamii wa kujitolea. Elimu nimeipata Kitogani, elimu nimeipata Makunduchi kwa watu wa elimu ya afya. Kwa hivyo sehemu nyingi tu elimu nimeipata, na mimi kama mwanajamii vile vile nachukua tahadhari sana juu ya swala, kwa sababu najua hatima yake ni nini unapopata tatizo la maradhi ya korona. Hilo naelewa. Na katika shehia yangu kwa kweli hii kazi tumeifanya kubwa tu kupitia watu wa Zafa Plus, walikuja hapa wakatupa maelezo na tukawa tunapita katika nyumba hadi nyumba kutoa elimu ya korona. Kwa hivyo kwa Kizimkazi Dimbani naamini kwamba elimu ya korona imefika, hakuna tatizo lolote.
Sasa hivi tuko kwenye hii rushing ya mambo ya hili janga la corona. Kwa kweli tumeanza kipindi kirefu na bado tunaendelea nalo kwa sababu corona bado Tanzania hii ni Zanzibar haijamalizika. Kwa hivyo tunakwenda tunakumbushana na jamii juu ya kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na janga zima la corona. Tunashukuru kwamba jamii inatupokea kwa kiasi fulani. Binadamu kama binadamu, wao wengine wanabeza, wengine wanasema corona imekwisha, wakati serikali haijatangaza kwamba corona imekwisha. Tunasubiri mpaka tangazo la serikali, corona jamani, Zanzibar hakuna, Tanzania hakuna, ndio tutachukulia kwamba corona sasa hivi haipo. Sasa wakati serikali haijatamka hilo kupitia Wizara za Afya, bado tunakumbushana azima nzima ya kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na hili janga. Tunaanza kazi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9:30. Wakati mwingine tunafanya kazi mpaka saa 11. Inategemea sasa na maeneo yenyewe yakoje. Kuna mengi 11 ile yanakuwa magumu kidogo.
Pamoja na kupita katika maeneo mbalimbali katika jamii, wahudumu wa afya na volunteer wa Tanzania Red Cross Society hawakuacha nyuma maeneo muhimu kama vile shule na vyuo ambavyo vinaendelea na shughuli za utoaji elimu kwa wanafunzi.
Kuhusiana na masuala yako kwamba kipi kiongezwe au juhudi zinazofanyika zinatosheleza, mimi nadhani lazima tuende na wakati. Yako mambo yanahitaji watu mwingine kuongezwa pale ambapo hitajio lipo, lakini niseme tu kwa ujumla, kazi wanayofanya vijana mpaka sasa hivi si mbaya, ni nzuri. Tunakwenda wakati mwingine madarasani. Unajua university watu mwingine kupata wanafunzi wote in as a group ni kazi kidogo. Kwa hiyo inabidi watu wengine waende kwa individual classes. At least myself nilikuwa kama mara mbili na mmoja wao, na akatoa neno, akapresent kiasi ya dakika 10 hivi, Alafu tena akatoa na vipeperushi, kukawa na fursa ya kuuliza maswala kuhusiana na kadhia nzima hii ya corona. Kwa hiyo nadhani kulikuwa na fursa nzuri na watu walipata fursa wakauliza uliza baadhi ya maswala. Kwa hiyo naweza kusema kuna ule ushirikishwaji wa jumla na strategy inayotumika nadhani ni mzuri, kwa maana kwamba kutarget special groups ambazo yani una scale down, unakwenda sasa kwenye watu pengine darasa watu 50 ambapo ni rahisi kufanya communication. Kwa nadhani hii strategy ni mzuri. Pengine ambalo labda naweza kusaidia baadaye labda ni kupata wataalamu zaidi, kwa mfano wataalamu wakubwa zaidi ambao wanaweza kuja kwa kutoa maarifa zaidi. Of course wanafunzi kwa sababu wengine wamewazoea wanaweza kuona jambo la kawaida, lakini if you have you supplement na new faces na new strategies, hata activity ambayo nahisi kama really kuna kama drum baada ya mchezo wanafunzi wanacheza wanaigiza corona, that can help, that can help. Naweza kuwa kutoa maarifa zaidi na watu wakawa attention zaidi kwamba ala, kumbe kuna jambo kubwa naendelea kwenye shughuli za corona. Najua corona ni jambo limekuwa maarufu sana, na nadhani kwa mmepita mmeona mado, hata sisi tulikuwa mbele kabisa kuchukua tahadhari ya corona, and we thank God kwamba hatujapata kesi. Tulipata suspect kama mbili hivi, lakini tukazi handle, alafu tukawasend nyumbani. Nadhani wao nyumbani wakagundua kama sio corona na akarudi. Ilikuwa ni homa ya kawaida tu, lakini tulichukua tahadhari, at least tukamtengea chumba, tukamtengea na choo kama akae awe mbali. That is for experience ya kama mlezi. Lakini shughuli za vijana kwa ujumla mseme kwamba wanafanya vizuri.
Lakini je, nini changamoto katika utoaji wa elimu ya COVID-19 kwa jamii?
Changamoto zimo kwa kweli. Binadamu kama binadamu, hatuko aina moja. Hatuko aina moja kwa sababu ukiangalia hata interest za watu tunatofautiana. Kuna wale ambao kweli wanakubali kwamba hili tatizo la korona bado lipo, lakini kuna wengine wanasema korona imekwisha, mbona shule zimefunguliwa, mbona harakati zimeendelea kama kawaida, ile harakati ya kuvaa barakoa kwa lazima kwenye magari mbona imeondoka, nyinyi mnakuja kutusumbua hapa korona. Ile ni namna fulani ya binadamu. Lakini kama nilivyosema, korona ni kweli kwa kiasi kikubwa imepungua, na hili tunapaswa kwanza tumshukuru Mungu kwa kuweza kutupunguzia haraka hili janga, lakini pia ni vizuri zaidi tukawashukuru na kuwapa pongezi viongozi wetu wa serikali kupitia wizara zetu za afya. Wamejitahidi sana, tuwapongeze na tuwashukuru, na much better tuwaombee kwa Mungu viongozi wetu wa serikali zote mbili, Zanzibar ende bara, na viongozi wetu mawaziri wa afya, ili sasa Mungu awajazie baraka tele ya afya na ya mwili, waweze kuendelea kutuhudumia kwa moyo wa upendo na huruma kubwa huu walionao. Mimi naomba sana Mungu awabariki sana. Sisi watu wa chini tupo kwa ajili ya kufanya kazi wanazoona zitafaa kusaidia jamii.
Mwanzo alikuwa anasema kuwa korona inawapata watu weupe, sio weusi haitupati hapo mwanzo. Lakini baada ya kuwa kujua na kupata elimu, wakajua kama korona inampata mtu yoyote, hata mweusi, hata mwekundu, hata wazungu. Pia wakakubali kuwa korona ipo kutokana na vipi huko sisi tunatumia sana utalii. Baada ya kufungwa ule utalii hawapiti hasa, kwa maana pale wakaamini kuwa korona ipo.
Pamoja na changamoto hizo katika zoezi hili la utoaji wa elimu ya COVID-19, jamii haikusita kutoa ushauri wao katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu nchini Tanzania.
Jamii bado inahitaji, lakini kuhitaji kwake sasa inahitaji kwa nyanja gani? Manake tuseme nyanja ile ya kuweka tahadhari, manake tunasema tulishatoa tangazo, manake corona sasa hivi kwetu kwanza imepungua, na matamko ya marais wamesema sasa hivi corona sasa kuwepo kwake, maana kupata taaluma kwake, itoke zile taarifa sasa za tahadhari, jamani, tufanyeni hivi, tufanyeni hivi, ili tusije tukarudia na kule tuliko.
Tulikotoka.
Mwanzo tulipotoa matangazo ilikuwa shule bado hazijafunguliwa, na hivi sasa mashule yashafunguliwa. Ilikuwa tuweke kama wanafunzi fulani hivi ya wanafunzi wa form 4, form 1, form 2, form 3, kidogo kidogo kuwaekea kama ni semina fulani hivi kuwaelekeza, halafu baadaye waelekeze weza wao na weza wao wapeleke elimu ile majumbani, ili watu wazidi kuchukua tahadhari kwa uzuri zaidi.
Hata hivyo, Tanzania Red Cross Society kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kitengo cha elimu ya afya kwa umma bado inaendelea na zoezi hili la kuelimisha jamii juu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Tunapaswa wote kwa pamoja tuungane, tushirikiane katika suala zima la kupigana vita na COVID-19. Unapoingia kwenye mkusanyiko wa watu, vaa barakoa. Unapoingia kwenye chombo cha usafiri, ndege, meli, gari, boda boda, ili kunusuru, vaa barakoa. Usisahau kwamba kinga moja nzito ni ya kunawa mikono kwa maji tiririka mara kwa mara au kutumia sanitizer pale ambapo inabidi kutumia sanitizer. Usichoke wewe, mimi, taifa, kijiji, wilaya, mkoa, tushirikiane kupambana kukiondoa janga hili la dunia la COVID-19. Naamini tulipotia nia ya kupambana nalo, mimi na wewe na mwingine katika jamii, tunaweza tuondoe maradhi na janga hili la COVID-19 tuweze kuishi huru. Ni vita, na vita vinamhusu kila mmoja kutoka ngazi ya taifa hadi ngazi ya mtu mmoja mmoja. Tupambane kwa pamoja, tuondoe COVID-19 corona.